Kwa hivyo shetani ameweka watu wengi kwenye mitego. Watu wengi wanatembea ndani yao kuna mashetani. Mapepo yale yanawatumikisha. Ndio maana ili uweze kuwa huru lazima ukubali mashetani yatolewe ndani yako. Na hayawezi kutoka ikiwa kuna tabia ambazo bado zinamiliki maisha yako. Kuna tabia ambazo lazima ziondoke ndani yako ili mapepo yasione mlango wa kuingilia kwako. Kuna mambo kama huwezi kuyaacha, mashetani hayawezi kuondoka kwenye maisha yako. Utabaki ni mtu wa kuona hangaika. Kwa nini? Kwa sababu mashetani yanapomtoka mtu hayaendi mbali. Yanapotolewa kuna mahali yanakaa, yanasubiri tena yaone kama ukifungua mlango yaingie tena, yanakuja na mengine maovu kuliko yale ya kwanza. Kama unampenda Yesu sema amen.
Amina.
Kama unampenda Yesu sema amen.
Amina.
Haleluya. Huu ni wakati wa kumtafuta Mungu tena kwa machozi, sio kwa mchezo. Ni wakati ambapo kanisa lazima limtafute Mungu, lazima watu wamjue Mungu wao ambaye yeye amewapatia uhodari.
Amina.
Haleluya, haleluya. Huu si wakati wa kuwaza sana kwa habari ya maisha. Maisha yapo. Ndio maana Yesu alisema hata msisumbuke sana, ili madamu uwe na kitu cha kufanya. Uwe na kitu cha kufanya tu, baraka zitakuja. Wewe weka kitu cha kufanya. Kama wale wengine walivyo na biashara, weka biashara. Mungu ataibariki biashara hiyo. Lakini usiumize kichwa unawaza sana. Kuna baraka zitatokea. Kuna mambo yameshikiliwa tu kwenye maisha, lakini ziko baraka zitatokea. Haleluya.
Amina.
Watu hawajui baraka zilizo ndani ya Kristo. Kuna saa Mungu anakuonyesha kidogo tu. Kuna saa Mungu anakuonyesha kidogo baraka. Wewe shida yako unashindwa kumtii Mungu na kumpinga shetani. Unashindwa kumtii Mungu. Ukimtii Mungu kuna baraka utaziona za ajabu sana kwenye maisha yako. Zitatokea. Lakini kwa namna unavyohangaika, ngoja nikwambie kanuni moja ya ulimwengu wa roho. Unapohangaika kwa ajili ya maisha, unayatengeneza maisha yako kujaa mahangaiko. Unatengeneza maisha yako kupambana. Unatengeneza maisha yako kuwa mtu wa taabu, wa kujitahidi kung'ang'ana ili uweze kuishi. Lakini Mungu maneno yake ni laini. Anasema nira yangu ni nyepesi. Na kwa sababu shetani amewajaza watu maneno mabaya, na yale maneno watu wanayaamini, na kwa sababu umeamini, umetengeneza kongwa la utumwa juu ya shingo yako. Mungu hajashindwa kututunza, lakini walimu wengi tuliowapata makundi makundi